Mashujaa na ugonjwa wa kupenda wakubwa wakubwa hospitali.
Ndio swali langu lilivyo hapo.
Mashujaa na
Uwezekano unauona Ally Kamwe kwenda mbele kukutana na Hashim Ibwe naye kama ataweza kwenda hatua ya finali.
muulize sasa probably.
Sisi tuweke sawa vizuri. Sisi malengo yetu kwenye michuano hii, namba moja ni kumfunga Azam. Namba mbili ndio kuchukua ubingwa.
Yaani malengo namba moja?
Ni kumfunga Azam. Hiyo ndio namba moja. Namba mbili ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo namba moja malengo yetu tupangwe na Azam, tumfunge, alafu malengo namba mbili ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ikitokea tungepewa leo, ndio lengo letu na moja tungelifurahia. Lakini ndio hivyo, draw imeenda kona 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 kona, kutana na Azam tena ni mpaka final. Lakini nimeangalia fixture ilivyo, huyu ajikaze. Ilipo dalili fainali ya Arusha ikajirudia tena Manyara, ile iliyopigwa Arusha. Muda wako si ulikuwa umeisha?
Na ukweli ni kwamba kwenye timu ambazo hazijawahi kwenda hatua ngumu kwa njia ngumu ya moto ni Azam Football Club.
Haya, mpeni nafasi
Hatujawahi kuwa na matatizo kabisa na kupita hizo njia kwenda hatua muhimu. Unakumbuka last season robo tulicheza mechi ngumu, nusu tulipasua kolo mbili, wakarudi wamechanganyikiwa.
fainali.
Fainali ikawa bahati mbaya ikuwa ya kwetu.
Okay, sawa.
Tulifungwa na timu iko unga, ina waganga wengi Costa nzima. Ndio ikawa bahati yetu mbaya, lakini this time around waganga wako selo, mje muwatoe, tutacheza fainali. Sasa iwe ni wewe au mchaguane nani anakuja kukutana na moto huu, ila liwalo na liwe.
Shida kubwa ya Ibwe ni haraka. Yaani alivyokuwa mfupi anafikiri watu hawamuoni. Ulikuwa muda wa kuongea, muda wako ukapita. Naongea ukaona kama umesaulika, ukadakia tena katikati. Ufupi huu sio kilema. Usione kama unanyanyaswa mtu akiwa anaongea.
Niko kwenye kusisitiza, nasisitiza.
Tena unaona? Hichi kimo sio kilema. Usione kama tunakunyanyasa unapokuwa upewi nafasi.
Wewe mrefu unaona nini kesho?
Kesho nimeona yani jinsi ulivyokuwa na haraka kiasi cha kumshindwa kusubiri kumwacha Zaka amalizie muda wake, umetangaza wewe kwamba yani hata CEO hujampa nafasi kwamba tunafanya mabadiliko ya idara, umetangaza wewe kwamba tunamtoa Zaka na kaa mimi.
Mambo ya ndani, mambo ya ndani hayo.
Yaani CEO Popat isipokuwa makini, huyu pia baada ya miaka miwili atajiita CEO Azam.
Mambo ya ndani hayo. Hey.
Kwa hiyo ni makini na watu na vimo hivi jamani.
Ali haujaota kuelekea finali kama mnaweza mkutana.
Haraka. Mimi nimewambia kwa jinsi draw ilivyopangwa, ziko dalili watu wakashuhudia tena
Okay.
Ongelea timu yako.
mechi ngumu ya Yanga na Coastal Union ikipigwa finali. Ziko dalili zote. Yaani njia draw zinavyokwenda kwenda, ziko dalili Watanzania wakashuhudia finali ile ya Arusha ikipigwa Manyara sasa ya Yanga na Coastal Union. Kwa njia hii ya kwetu hakuna timu ya kuisumbua Yanga. Kwa njia ya Coast hakuna timu ya kuisumbua Coast. Yaani hata Coast kama msemaji wao hayupo hapa. Nimeshazungumza vitu viwili wa Coast na vinatokea. Nilishawaambia Coast nyuma ya Yanga wao ndo timu inayocheza mpira mzuri kuliko zote. Ukweli ukaja.
Astaghfirullah.
Nikaja nikawaambia tena.
Naomba nisahihishe hapa.
Unaona shida?
Azam FC, hilo limenikwaza na acha shida yangu ya ufupi nitese. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kama kuna timu inaweka mali Afrika hii chini vizuri, sio Tanzania, Afrika hii ni Azam Football Club iliyotumia dakika 70 kula Yanga Afrika, Mamelodi kashindwa 180. Tuendelee.
Alipozungumza mali kuweka chini, kweli Azam ameweka mali chini.
Ndio.
Kwa sababu utengeneze juice inabidi upande mbegu wa mwembe. Mwembe.